Hivyo hivyo mitume iliyopita kabla ya Yusuf, maana yake anakusudiwa mzee Yakubu, mzee Ishaqa, mzee Ibrahimu na wengineo wote. Wakadhalika makanna li Yusufa fil ard, tuliwamakinisha hao waliopita kabla ya Yusuf katika ardhi zao, wakaishi kwa salama na amani. Na hivi hivi makanna li Yusufa fil ard, tumemmakinisha Yusuf katika ardhi ya Misri kwa njia hii. Maana yake tumemfanya awe ni mkazi rasmi wa eneo hili. Tena makazi yenyewe sio tena anaenda kukaa mitaani, anaenda kulala kama vile Kariakoo na sehemu nyingine. La, yeye tumemchukua tumeenda kumweka kwenye nyumba ya kiongozi mkubwa, tena mfalme mwenye mali. Na hivyo ndio taratibu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akatumia hiyo neno wakadhalik, yani wakadhalik, namna hii hii ndivyo tunavyowaokoa watu wetu. Na Yusuf alayhi salatu wasalam, makanna li Yusufa fil ardh, Yusuf tumemmakinisha katika ardhi kwa njia hii. Na pia walinuallimahu min ta'wili alahadith, kwa namna hii hii tukamfundisha na yeye tafsiri ya ndoto mbalimbali. Wallahu ghalibun ala amrihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mshindi kwenye mambo yake. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Wallahu ghalibun ala amrihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote ni mshindi juu ya mambo yake. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui hilo. Walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma, na alipofika umri wa kujitambua, umri wa sasa anaweza kukagua kila kitu, tukampa hekima na elimu. Na wanachuoni wana tafsiri, akapewa utume Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Lakini wengine wanasema hapana, hukman manake tukaanza kumpa hikma mbalimbali kuelewa mambo, wa ilman, na tukampa elimu ya kuelewa mambo ukubwa wake na vile yalivyo. Utume ulikuja baadaye. Lakini wengine wanatafsiri hapo hapo alipofika balaghul ashud, alipofika ule umri ambao wenyewe wanaueleza wanachuoni, umri unaitwa balaghul ashud ni uko katika aina tatu. Wanaeleza kuna umri wa miaka 25, kuna miaka 33 au 30 au miaka 40. Sasa wanasema hapa kipindi hiki Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam chote aliishi hapo, na wanachuoni wanaeleza aliokotwa kipindi hicho kwenye kukadiria miaka 18 18, au wengine wanasema 13. Aliishi maeneo hayo kwa kipindi hicho. Basi aliishi ndani ya nyumba ya huyu bwana mpaka akafika umri wa kujitambua. Ndio huyo unaitwa walamma balagha ashudda, yani bulughul ashud ni ule umri sasa anajielewa. Manake malezi yote yalikuwa chini ya huyu bwana anaitwa Qatfir, ambaye ndio alikuwa mkhazini wa mji wa Misri. Alipofika umri huo balaghul ashud, atainahu hukman, Mwenyezi Mungu anasema tukampa hekima. Alikuwa na uwezo Yusuf, watu wakitatazika na mambo yeye anaweza kuyatatua. Wa ilman, na pia tukampa na elimu. Watu wanahangaika, yeye anakuja anaweza, mimi nadhani jambo hili tungelifanya hivi, kwa sababu ukilifanya hivi faida zake zitakuwa hivi hivi hivi. Yani katika ile jamii aliyokuwepo ile, ikawa watu wengi wakiwa na matatizo yoyote ya jambo ambalo hawalitambui, basi wanakwenda kwa nani? Kwa Yusuf alayhi salam. Kipindi hicho kashafika ule umri unakadiriwa ima miaka 25, ima 30, 33 au ima miaka 40. Lakini wafasiri wengi wanasema kipindi hiki ni kile kipindi ana umri wa miaka 25 au 30. Wakadhalika najzi almuhsinin, kwa namna hii hii hivyo hivyo ndivyo tunavyowalipa watu wema. Wakadhalika najzi almuhsinin, kwa namna hiyo hiyo ndivyo tunavyowalipa watu wema.
Leo tunaishia hapo. Tunarudia tena tafsiri ya neno kwa neno. Wajaat sayyara, wakati Nabii Yusuf yupo katika kisima, ukaja msafara. Fa arsalu waridahum, ule msafara ukamtuma mchota maji wao aende kuwachotea maji kwenye kile kisima. Fa adla dalwa, yule mchotaji akatumbukiza ndoo yake. Wakati ametumbukiza anavuta juu, mara anaona ndoo ni nzito kutahamaki, anamuona Yusuf ameng'ang'ania ile kamba ya ndoo. Alipomuona akasema, qala ya bushra hadha ghulam, bahati iliyoje kwa kijana huyu, bahati iliyoje tumepata kijana. Wa asarruhu bidaa, wakawa tayari wameshatia nia kwenda kumuuza, lakini wakafanya siri kwamba yeye asijijue na wala kuwaambia watu wengine kama huyu si tuna mpango wa kwenda kumuuza. Wakafanya siri, lakini siri ile, wallahu alimun bima ya'malun, hawawezi kumficha Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi mno wa yale wayafanyayo. Walipofika Misri wakamuuza katika lile soko la utumwa, wakamuuza washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda, wakamuuza kwa thamani ndogo sana, tena ya pesa za dirham zinazohesabika. Wakanu fihi minazahidin, na walimuuza kwa bei rahisi kwa sababu wao walikuwa kwa Yusuf sio katika mtu mwenye haja nayo, hawana haja naye, ndio maana wakamuuza kwa bei rahisi. Waqala alladhi ishtarahu min misra limraatihi, yule mnunuzi aliyemnunua Yusuf katika ile nchi ya Misri akamwambia mkewe aliporudi naye nyumbani, Yusuf akamwambia mkewe, akrimi mathwa, mfanyie hisani huyu wa makazi aishi hapa. Akrimi mathwa, kila kheri mfanyie akae hapa. Asa an yanfa'na, huenda atatunufaisha sisi, au natakhidhahu walada, au tukamfanya ni mwanetu. Wakadhalika makanna liyusufa fil ard, kwa namna hii hii ndiyo tulimmakinisha Yusuf katika ardhi. Walinuallimahu min ta'wili alahadith, na hivi hivi ndivyo tukamfundisha tafsiri ya ndoto. Wallahu ghalibun ala amrihi, na Mwenyezi Mungu siku zote ni mshindi kwenye mambo yake. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui hilo. Walamma balagha ashuddahu, Nabii Yusuf alipofika umri wa kujitambua, atainahu hukman, tukampa hekima, wa ilman, na elimu. Wakadhalika najzi lmuhsinin, namna hiyo hiyo ndivyo tunavyowalipa watu wema. Hizo ndio aya ambazo tumezisoma takriban aya 4 ama 5 tumezisoma zikieleza kisa cha Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Na wanachuoni wanatufundisha ni vyema watu wakatoa hadithi za hakika kuliko kutengeneza hadithi ambazo si za hakika. Kama unataka kuwasimulia wanao, achana na hadithi za mama na mwana, zitakuwa hazisaidii chochote. Bora uwahadithie visa ambavyo ni vya uhakika, kama hivi visa vilivyoelezwa ndani ya Qur'ani. Ni kisa chenyewe kizito na kinavutia, na mtu yoyote ukimwambia inampendezea sana, na anajifunza vitu vingi katika kisa ya aina hii, kuliko hivyo visa vya kutengeneza tengeneza vitakuwa havina faida yoyote. Na visa aina hii huwa vinautengeneza moyo, vinautengeneza moyo wa binadamu pale anapokuwa amesikiliza visa vya sawasawa. Kama ilivyo ada yetu, tukisoma aya kama hivi, basi ni vyema tukajua sasa mafunzo tunayoyapata kwenye aya hizi. Kama tulivyosema jana, mara nyingi watu tunasoma Qur'ani kama history, tunasoma hadithi za Mtume kama history, halafu hatuleti kwenye maisha yetu. Sasa sisi tunaomba tuwe tunakwenda hivyo, tunakwenda tunasoma aya alafu tunaileta kwenye maisha yetu. Sasa Ili tuweze kuiishi ile Qur'ani kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi Aisha aliulizwa, hebu tueleze kuhusiana na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema kana khuluquhu alquran, tabia ya Mtume ilikuwa Qur'ani, yani vile anavyoishi ni Qur'ani tupu. Ukimuona tu yeye Qur'ani, yeye mwenyewe inatosha. Vile Qur'ani inavyoamrisha yeye ndo anavyoishi, Qur'ani inavyokataza ndivyo anavyoishi, Qur'ani inavyopendekeza ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Kwa hiyo na sisi tuchukue sasa mafunzo kwenye Qur'ani tuyalete kwenye maisha yetu, iwe ndiyo tabia yetu. Kuna mafunzo mengi, kama ada yetu tunachukua kidogo kidogo. Funzo la kwanza ambalo tunalipata hapa, tunapata umuhimu wa umoja kwenye kila jambo. Umuhimu wa umoja kwenye kila jambo. Hilo ndio funzo la kwanza. Kwa nini tunapatia neno hilo kwenye sehemu gani? Ni pale Mwenyezi Mungu alipotumia neno sayara. Mwenyezi Mungu si anasema wajaa as-sayyara, ukaja msafara. Katika Kiarabu as-sayyara ni mkusanyiko wa msafara ambao wenyewe wanakadiria ni kuanzia kama magari, kwa mfano kama kwetu huku haya magari yanayosafirisha mizigo ama mabasi yakawa yanakwenda kwa wakati mmoja, yani wanakubaliana, bwana, pori hili mpaka pori hili twendeni kwa kundi. Maana yake kama semi trailer zile wanakaa, kuna sehemu wanaweka kama kituo, halafu gari 20 zinatoka kwa pamoja. Zikitoka kwa pamoja zile kwenye Kiarabu ndizo zinaitwa sayara. Tofauti katika ile lugha ile ya kikawaida ya Aljadid, lugha ya chini, sayara maana yake gari moja. Lakini asayara ni ule mkusanyiko wa wasafiri kwa pamoja, kwa wingi, halafu wakaamua kwenda.